Trophy, amepanga pesa, lakini kwa sababu mimi nimefika area, ndio sawa. Sasa nitamwongezea huyu mama shilingi milioni 2 aweze, ili kila team ambayo imecheza hapa, the 66 of them, wapate pesa kidogo ya kurudi nayo nyumbani. Tumekubaliana. Jambo la pili, vile Mheshimiwa Wanga na viongozi wa hapa, Bwana Kaluma, seneta wenu Kajwang', wamesema kuhusu hii stadium, na kwa sababu Homa Bay ndio the home of football, the home of Gor Mahia, ndio county ambayo walishinda hata ile cup ambayo tulikuwa nayo mwaka uliopita, Homa Bay ndio ilishinda. Tumekubali ya kwamba hii stadium sasa tutainua na tutawapatia milioni 500 ya kukamilisha hii stadium. Niliona hawa wangwana, wengi wenu mlikuwa mmekaa pale, si ndio? Si mlikuwa mmekaa pale na pale hii jua imewaangamiza. Nikirudi hapa kwa ile shughuli ya mashujaa, kwa sababu tumekubaliana tutafanya mashujaa hapa Homa Bay, ndio? Kwa hivyo tukirudi hapa mashujaa, hii kiwanja yote itakuwa imewekwa canopy na hakuna mtu atakaa kwa jua tena. Tumekubaliana. Jambo la tatu, mimi nataka niwaambie watu wa Homa Bay, tumekubaliana ya kwamba ile siasa ya zamani ya kugawanya watu, ya ukabila, ya chuki, ya migawanyiko, tutazika katika kaburi la sahau. Tuunganishe Kenya, Kenya iwe moja. Na wauliza watu wa Homa Bay, ile kuunganisha Kenya ambayo tumefanya mimi na baba, na sasa Uhuru Kenyatta ameungana pamoja na sisi, mnakubali tuendelee ama tusiendelee? Tuunganishe Kenya iwe moja. Hebu nione wale wanasema tuunganishe Kenya iwe moja. Asanteni sana. Mimi nataka niwahakikishie tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja, tutaunganisha Kenya ili tuweke mambo yetu ya maendeleo mbele. Na mimi nataka niwahakikishie ile maendeleo yote ya hapa, ile ya soko, ya affordable housing, ya mambo ya universal health coverage, ya masomo ya watoto wetu na mambo yale mengine yote tumeweka mstari ya mbele na Kenya itasonga mbele. Mwisho, sawa sawa, mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, sisi wote tunataka kutembea pamoja. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na